Jamani, makofi kwa mkuu wa mkoa na makofi ya pili kwa mzee wa spana na makofi ya tatu kwa mzee wa matukio Arusha. Nawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, meza kuu na waalikwa wenzangu. Nikiwa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo, nilifundishwa kwamba kwenye matukio ya usiku kwanza hakuna itifaki ndefu, lakini haipaswi kuwa na hotuba ndefu. Kwa nina salamu chache tu jioni ya leo. Si mkazani na dude kubwa, ndio maana nimeacha bahasha pale ile. Kwa hiyo na maneno tu machache sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Nawashukuru sana. La kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri wangu Angellah Kairuki, alikuwa awe mgeni rasmi jioni ya leo hapa, lakini niseme angependa sana kuungana nasi, lakini majukumu ni mengi. Usiku huu anasafiri kwenda nje ya nchi kuwakilisha taifa letu, kuipambania destination, destination, destination. Yes, anakwenda Spain, na mnafahamu mwaka jana Tanzania tulishinda nafasi kubwa mbili kimataifa. Sisi Tanzania ni makamu mwenyekiti kwenye shirika la utalii duniani. Makofi kwanza hii. Lakini kikao hicho anachokwenda pia Tanzania tulishinda nafasi ya ujumbe kwenye kamati ya utendaji ya hilo hilo shirika la utalii duniani. Narudia tena, sio shirika la utalii Arusha, tuelewane vizuri. Shirika la utalii wapi? Duniani. Kwa Mheshimiwa Waziri angependa sana kuwa nasi, lakini kwa majukumu hayo nafikiri tumemsamehe, si ndio? Basi na mimi nikapata fursa adhimu. Unajua kuwa mgeni rasmi ni heshima, si ndio? Kuna mgeni rasmi afu kuna mgeni. Kwa hiyo nikapata hiyo fursa sasa na mimi. Kwa hiyo nipo hapa kidogo na mimi kusema mawili matatu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, lakini salamu yetu sisi ya kwanza tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyeji wetu, kwa kutupokea vizuri Arusha. Ameeleza vizuri kwamba ni makao makuu ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lakini nimuongezee pia hapa Arusha ndio makao makuu ya utalii kwa Tanzania. Na kwa sababu tunaendelea kufanya vizuri kwa sababu ya Royal Tour, you never know, inaweza ikaja kuwa makao makuu ya Afrika, makao makuu ya Afrika Mashariki katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tukupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amesema ana mwezi mmoja, mimi ndo nimestuka yani. Hivi ni kweli? Nikastuka yani, jamaa kama ana miaka 5 hivi hapa Arusha. Sasa nafikiri kuna mtu katamka neno, mimi sijui lina maana gani neno spana. Kwamba spana hizi zinazopigwa Arusha unaweza ukafikiri ni miaka 5. Lakini kumbe ni mwezi mmoja. Tukupongeze sana kwa kazi kubwa. Arusha imeamka na Arusha iko tayari kuendelea kuchukua position yake kama makao makuu ya sekta ya utalii. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikupongeze kakaangu, unachokifanya amsha amsha huu mji wa Arusha hasa, hiyo ni aina mpya ya utalii. Na kuna ripoti imetoka juzi tu inasema utalii wa matukio ndio future ya utalii wa dunia. Kwa ndugu zangu, nimeona ndugu yangu wa Serengeti pale, mtanisamehe kidogo. Utalii wa wanyama tunashukuru tumejaliwa, lakini matukio ile kupoa na kutokupoa na kutokuboa hakutakiwi kwenye utalii. Utalii ni sekta ya amsha amsha. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha unafanya kazi kubwa, endelea hivyo hivyo na sisi tutaendelea kukuunga mkono. Makofi sana kwake. Sasa kwenye jambo letu ila leo, salamu zetu za kwanza au shukrani ya kwanza tuseme kwa niaba ya wizara sisi na ninyi wadau wa sekta, niwasisitize ndugu zangu, tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muongoza watalii namba 1 kwa sasa, si ndio? Tumekubaliana hivyo. Alafu sisi wengine tunafuatia kwenye namba zinazofuata. Haikuwa rahisi na niko hapa kuwathibitishia hilo tena. Kama mmoja wenu ambaye nilipata fursa ya kushiriki kuratibu kuanzia scripting, location mpaka kufanya maandalizi mengine yote kwenye filamu ya Royal Tour, naweza kuthibitisha tena hapa leo, haikuwa kazi rahisi. Mheshimiwa Rais wa nchi Anatoka, anaacha ofisi, anakwenda maviwandani, anakwenda mashambani, anakwenda mbugani, anakwenda mabondeni, anakwenda mlimani kuitangaza nchi. Mheshimiwa Rais angeamua kuigiza ni mhasibu, uongo kweli? Angeweza kuigiza bwana shamba au bibi shamba, uongo kweli? Angeweza kuigiza ni mkulima, uongo kweli? Kachagua kuwa mwongoza watalii. Hii ni heshima sana kubwa kwenu. Makofi kwake. Na Mheshimiwa Rais hakuishia kwamba akafanya filamu alafu ikaishia tu inaeleaelea, imeleta matokeo makubwa. Nafikiri nyinyi waongoza na majibu, si ndio? Watalii wamekuwa wengi sana. Sasa hivi tunaambiwa ni kama hakuna low season. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na kumtia moyo kwa sababu amefanya kitu kizuri, kitaendelea kukumbukwa. Lakini akiwa amefanya Royal Tour kabla haijapoa, juzi tumezindua tukiwa Beijing. Maana hapa nanukia nukia China kidogo. Miha. Juzi tena Mheshimiwa Rais kwa heshima, sio sekta nyingine yoyote. Maana hapa najua makatibu wako wenzangu pia wananisikiliza, wanionee wivu kidogo, sio? Mheshimiwa Rais tena ameigiza akiwa mwongoza utalii filamu nyingine mpya inaitwa Meili Tanzania. Inaitwa nini? Meili Tanzania. Hicho ni Kichina, lakini kwa Kiingereza inaitwa Amazing Tanzania. Naona wengine hamjapiga makofi. You are not amazing, eh? Inaitwa Amazing Tanzania au Meili Tanzania. Ni filamu mpya, hamjaiona bado, najua wengi mna hamu inazinduliwa lini, nitasema, lakini ni kigongo kingine, ni heshima nyingine Mheshimiwa Rais ameitoa kwa sekta ya utalii, akiitumia hifadhi yetu ya hapa Arusha, upako tena kwa mkuu wa mkoa, kwamba Mheshimiwa Rais kwenye filamu hii setting kuu Arusha National Park, ingawa kwenye maelezo zimetumika pia picha za maeneo mengine, lakini center kubwa ya recording ilikuwa Arusha National Park. Na kwa mara nyingine tena nilikuwepo na kushuhudia Mheshimiwa Rais wetu akihangaika juani kwenye vumbi, kaenda kule ziwa Momela, sijui Momela ndogo, Momela kubwa, kaenda kule mpaka kwenye zile nini zile waterfalls, anapambania sekta ya utalii. Lakini kubwa anapambania sekta ya utalii, sio akiigiza kuwa katibu mkuu wala akiigiza kuwa waziri, anaigiza kuwa nani? Mwongoza watalii. Kwa hiyo nyinyi watu, nyinyi ni watu amazing sana, makofi kwenu. Kwa hiyo nilivyosema, tuendelee kumshukuru ndugu zangu waalikwa, mabibi na mabwana, tunapaswa kweli kuendelea kumshukuru. Takwimu haziongopi, tunaona kwa kuangalia kwa macho, Arusha imejaa, Arusha imesheheni, lakini washirikishe kidogo takwimu kuwaonyesha tulipotoka na tunapokwenda. Mwaka 2001 kabla ya Royal Tour, na tumepigwa sana wakati ule na COVID, watalii walishuka mpaka takriban 800,000 na kama 22,000 hivi. 822,696. Sisomi popote, uongo kweli? Hiyo ilikuwa mwaka 2021. Mheshimiwa Rais akazindua Royal Tour tukiwa New York, tukaenda Los Angeles, tukaja kutua Arusha, si ndio? Leo tuna na kwa sababu wenzetu kwenye utalii wanahesabu Januari to Desemba, tuna takwimu za mpaka mwaka jana Desemba, tumetoka hiyo 822,000 mpaka 1,800,000. Hii kwanza, idadi ya 1,800,000 taifa letu haijawahi kuifikia tangu Tanzania iumbwe, kwa sababu rekodi kubwa ya kabla ya COVID ilikuwa 1,500,000 ambayo ilikuwa ni mwaka 2019. Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kucheza kwake Royal Tour mwaka jana, Tanzania pamoja na hiyo rekodi ya milioni 1.8. Sasa niwape kidogo takwimu za dunia. Kidunia, kwa kuongezeka huko watalii, Tanzania ilishika nafasi ya 12 duniani.
Ilishika nafasi ya ngapi? 12 duniani. Lakini tulishika nafasi ya pili kwa bara la Afrika kwa nchi ambazo watalii waliongezeka kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa kabla ya COVID. Hii ni kazi kubwa ya Dr. Samia, lakini ni kazi kubwa ya sisi sote. Sasa na latest takwimu, kwa sababu wenzetu wanatoa takwimu kwa robo mwaka, robo ya kwanza, robo ya pili na ya tatu. Tunazo takwimu za robo ya kwanza ya utalii ambazo zimetolewa kwenye ile Afrobarometer ya shirika la Umoja wa Mataifa la utalii linaitwa UN Tourism. Katika robo mwaka mwezi Januari mpaka mwezi Machi, niseme kwenye takwimu mpya ambazo zimetolewa sasa rasmi tarehe 21 Mei mwaka huu, lakini ni kwa robo ya kwanza ya utalii duniani. Nisikilizeni vizuri. Tunaposema hii Tanzania ni amazing, tunakusudia kweli. Kwenye takwimu hizo kuna kategori mbili. Kategori ya kwanza ni nchi zilizoongeza mapato kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na kabla ya COVID. Tanzania ambayo ni Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, sote leo tunaishi ndani yake, imekuwa nchi ya 5 duniani. Na hapa nieleweke vizuri, sio kwa wingi wa mapato, ila kwa ongezeko kubwa baada ya uviko. Tanzania imekuwa nchi ya 5 duniani. Lakini kipimo kingine ni kipimo cha kuangalia idadi ya watalii wengi hasa wa kimataifa wanaofika nchini. Kwenye hiyo nayo niseme, Tanzania imekuwa nchi ya 4 duniani. Tulieni kwanza. Ya ngapi? Ya 4 duniani na ya kwanza Afrika. Kwa hiyo tunaposema Meili Tanzania kwamba this is amazing Tanzania, tulikotoka ni kuzuri, tulipo ni pazuri zaidi, tunapozidi kwenda mbele ni amazing sana. Sasa leo tuna celebrate ndugu zetu waongoza watalii ndio wametuleta hapa. Waheshimiwa waalikwa wenzangu, niseme tu hakuna mtu muhimu sana katika sekta ya utalii kama mwongoza watalii. Ni watu muhimu sana. Yaani nakwambieni hata katibu mkuu kuna muda anaweza akawa mizenguo tu. Kwa sababu mimi si niko ofisini, kwani watalii mimi nikienda ofisini nisipoenda ofisini watalii hawaji? Mimi nikienda ofisini nisipoenda ofisini watalii hawezi kwenda hifadhini. Lakini yuko mtu mmoja muhimu sana. Anampokea mtalii kama ametua Kia, kama ametua hapa Arusha National Park, kama ametua kupitia bandari, kama amekuja kwa bajaji, kama amekuja kwa mkokoteni, kuna mtu wa kwanza kabisa anayekutana naye. Anakuwa ni katibu mkuu. Huwa anakuwa ni mkurugenzi wa uzalishaji wa Azam. Anakuwaga ni mkuu wa mkoa au anakuwaga mtu wa Toyota? Hapana. Mtu anaitwa tour guide. Ndio ile. Kwa hiyo tour guide akikosea tu pale mwanzo, impression ya kwanza ya mgeni kuhusu hiyo nchi ndio inayobakia. Yaani kwa mfano wewe baada ya kumwambia good morning unamwambia dog morning. Si shughuli imeisha hiyo. Anajua nchi nimekuja Boshongo. Nimeingia Mkenge na anaweza akaomba next flight arudi. Kwa hiyo nyinyi ni watu amazing sana. Na mimi nilisema kwenye semina moja mwaka jana, nilipata fursa nafikiri pale TANAPA kuwaambia nyinyi ni full professionals. Mwongoza watalii sio mtu simple simple hivi. Mwongoza watalii ni mtu amazing sana. Sio mtu wa kumchukulia poa. Anamchukua mtalii pale, ndio anampeleka hotelini, ndiye atamwelekeza chakula kinapatikana wapi, ndiye atampeleka hifadhini, atamrudisha na mazaga mengine yote ambayo mtalii atauliza. Atataka SIM card, atataka kuuliza machungwa mazuri yako wapi Arusha. Ni wewe katibu mkuu unayempeleka au ni wewe mkurugenzi wa kampuni ya utalii? Wewe si ushaingiza hela, umetulia, unasikilizia bwana, mmefika wapi? Kwa mimi naomba nyinyi waongoza watalii mjiamini sana. Na leo niko hapa kuwapa ujumbe mwingine wa amani sana. Pamoja na heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Niko hapa kwa niaba ya waziri wangu Mheshimiwa Angellah Kairuki kuwathibitishia, si tu tuko pamoja nanyi, tutakufa nanyi. Sijui unanielewa bwana? Yani sijui tusemeje, mkuu wa mkoa kashawaambia wasiwaguse huko kwenye magari na vitu vingine, lakini sisi mmeshasikia. Tumeanza maboresho na mageuzi ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya taaluma, na leo naomba nitumie neno taaluma ya tour guiding. Tumeanza mageuzi. Inawezekana huko nyuma mlikuwa mnapiga kelele hazisikilizwi, lakini kwa sasa niwaambie tunawasikia na tuna listen. Sasa sijui tofauti ni nini? We are listening na tunawasikia. Lakini mjue popote tour guide mnapokwenda tunawaangalia, tunawatazama na tunawaona. Sasa sijui nayo tofauti ni nini hapa. Lakini la mwisho kwenu nyinyi ndugu zangu, kuwaonyesha kwamba tuko tayari kufa na ninyi. Juzi mmesikia tumefanya maboresho katika eneo mahususi kabisa la watu wa ongoza utalii. Cha kwanza, mlikuwa mnasumbuka sana. Mimi nilishangaa kwamba kusikia, yani wewe ndio bosi unaomchukua yule mzungu pale, si ndio? Maana watu wengi wanajua mtalii mzungu, si ndio? Tuchukulie ndio hivyo. Kwamba umemchukua mzungu pale, kila ukiingia kwenye hifadhi unalipa. Si ndio mlikuwa mnalalamika sana hiyo? Kuanzia tarehe 1 Julai tumefuta hiyo kitu. Popote kwenye hifadhi zetu, mambo ya kudaiwa umeingia na mtalii 3,000 sijui umetoka, umemchukua mwingine unaingia kwenye hifadhi 3,000, kuna wengine 2,500. Hicho kitu kinachoitwa sijui entry sijui park fee kwa tour guide tumefuta, na kuanzia tarehe 1 Julai ukifika pale ruksa, unaweza ukaingiza gari ukatoka tena pale kabla hujaenda mbele. Unamchezea tu kidogo afande pale watanapa. Ingiza gari alafu usiende mbele, unabana fungua geti natoka kidogo. Hii ndio future ya sekta ya utalii. Mheshimiwa Rais anapambania nchi, dunia imestuka inakuja Tanzania, lakini mambo madogo madogo ndani yetu yasifanye nini? Yasitukwamishe. Kwa hiyo ni mkono wa heri wa kwanza. Tukasikia kwanza mnalipishwa kwa dola. Sijui kuna jamaa wangu ananiangalia pale, kuna mtu mmoja mtu wa Tala, kuna kitu inaitwa Tala, sijui kuna guiding fee, sijui vitu gani, vitu vingi. Lakini cha kwanza mkasema hivi, kwa nini tunalipa kwa dola? Kwa hiyo tulishawaambia siku ile na leo niko hapa kuthibitisha. Tumefuta malipo yoyote ambayo tutataka myalipe yale ya msingi. Tumefuta hiyo dhana ya kulipa kwa dola ya Marekani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 au kama sio tarehe 1 mwezi wa kwanza, nafikiri tulikubaliana inaenda mwezi wa kwanza kwa sababu wako ambao wameshalipa. Lakini tutaangalia vizuri, tutaiweka vizuri kwenye kanuni ili kuanzia mwezi ujao wa 7, kama sio huo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, tutawatangazia malipo yaanze kuwa kwa shilingi ya Tanzania. Kwa sababu wewe unayo hela, una shilingi ya Tanzania, unamlipa Mtanzania, alafu unataka ukahangaike kuitafuta dola. Matokeo yake ndio dola nayo inaadimika kwa sababu kila mtu anaitafuta. Kwa hiyo hiyo tumewapa pia mkono wa heri. Lakini la tatu, ilikuwa ukilipa hiyo hiyo dola 50, kama umelipa tarehe 10 mwezi wa 12, inaisha tarehe 31 mwezi wa 12 hiyo leseni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile siku yako ile ya ile jambo letu pale, yani wakati wewe unafurahia na fataki, kuna mtu huko anawaza leseni imeisha na amekata siku 4-5 zilizopita. Kwa pia tumeamua, na huu ni uamuzi mgumu lakini wa kuwapenda sana, tumeextend hizo leseni zenu zitadumu kwa miaka 3. Kwa hiyo kwanza, Amazing Tanzania, si ndio? Unalipa kwa shilingi yako ya nchi. La pili kubwa, ukilipa ile equivalent yake itakuwa 100,000 au 110,000 kidogo, tutaambiana kwenye kanuni. Lakini ukiilipa sasa kuanzia mwaka ambao tutaanza, hakuna habari ya kuanza kuwaza imebaki miezi 10, imebaki 11, imebaki miezi 6. Unatulia kwanza, unapiga kazi, unapiga Kiingereza, unapiga Kifaransa kuwapokea watalii wetu ukiwa umerelax. Miaka 3 huko mbele baadaye Ndio unaanza kuwaza sasa inaisha lini? Ni kitu amazing, sio amazing hicho? Amazing, eh? Okay. Kwa hiyo hizi ni salamu niliona pia niwape siku yenu leo muhimu sana, lakini ndio umeanza, hatujamaliza. Tunaomba sana tuendelee kushirikiana kila mara mnapokuwa na mawazo. Sisi huku serikalini hatufanyi biashara. Kazi yetu kubwa ni kuwawezesha muweze ninyi kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenu, mkiwa na jambo msisite. Ingawa tulikubaliana pia, si ndio? Ile staili yetu nyingine ile tuachane nayo, si ndio? Mshanielewa eh? Kukusanyika mmejaajaa sehemu na nini, mtaka mchome moto matairi na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo sio professional. Na tour guide ni watu ambao ni professionals. Njooni tukae mezani, mkiwa na jambo siku zote tupo kuwasaidia. Amazing Tanzania, si ndio hiyo? Okay, sasa mwisho kabisa, waheshimiwa wageni wenzangu waalikwa, tumekutana hapa leo kwa ajili ya kucelebrate kazi kubwa wanaoifanya. Tumeona kwenye challenge hii kazi sio rahisi sana, si ndio? Na mimi niliona niwatambue kwa majina wote, na kila tutakapowataja tuwapigie makofi. Hawa finalist ni wawakilishi wa waongoza watalii wengine popote nchini ambao wanapambana. Sasa hizi kuna mwongoza watalii anapambana kumtoa mtalii kutoka labda huko mbugani kumwaisha Kia. Sisi tukiwa hapa tunapiga hizo soda, tunapiga kidogo vitu vingine, mwenzetu anapambana kumpeleka mgeni aondoke akiwa na furaha kwenye nchi. Kwa hiyo nilizani tuwatambue kwa kuwapigia makofi. Sijui mtapiga mangapi sasa? Mawili eh? Haya, hawa finalist wetu ambao ni wawakilishi wa wenzao wengi wengine, kuna Yusuf Mush. Sasa haya majina yalivyoandikwa hapa mengine mtanisamee. Kuna Laban Kipuya, alafu kuna Charles Matola, alafu kuna Chacha Nyandongo, alafu kuna Rabin Magaponda. Naponda huyo huyo. Lakini pia kuna washiriki wengine hawa nasa ni washiriki wa mlima. Kuna Victor Uiso, alafu kuna Yese. Sasa huyu wa mwisho huyu ni amazing kidogo. Hem, simama dadangu. Ndio finalist pekee wa kike. Makofi sana kwake. Asante sana. Tunawatakia kila laheri. Tutawapigia kura huko zikishatoka kwenye episode zitakapoanza. Mwisho kabisa ni watambue pia wadhamini ambao wametuwezeshea hili jambo. Unajua, msione mmetulia leo hapa mmekula mziki na vitu vingine, kuna watu wamewezesha, si ndio? Na tuwaombe wengine wengi pia mwakani mjitokeze. Kwa hiyo niwatambue kwa kweli kwa dhati, na wizara pia itashirikiana na wenzetu kuwapa vyeti vya kuwatambua rasmi wadhamini wote wa mwaka huu. Tutavisaini na mtavipata baadaye. Lakini kuna Azam TV, makofi kwao. Kuna Ngorongoro Conservation Area Authority NCAA. Alafu kuna And Beyond. Hawa naona kama wamewekewa neno ni main sponsors. Lakini pia kuna Canopy Luxury Camps, kuna Four Points by Sheraton, kuna Toyota Tanzania. Na nafikiri umetoa ahadi kwamba utaendelea na matukio yako mengi kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema. Kwa hiyo sio tu kwenye Field Challenge, nafikiri tutakukaribisha kwenye kalenda yetu ya matukio Toyota Tanzania. Maana zile foil nyingi ni Toyota, si ndio? Karibia zote ni Toyota blaza. Kwa hiyo tuendelee kukuonaona kwenye matukio. Lakini pia nitambue Killfair, Otelo Company, Business Company, Gran Melia ndio tulipo hapa. Kuna Nyumbani Collection, kuna Tanapa, kuna Hanspo, kuna Sana Boutique Hotel, Live Event Tanzania, Mimosa Studios, na nyie wote wadhamini watarajiwa wa baadaye. Mwisho kabisa niwashukuru ma MC wetu, my brother Salim Kikeke, All the way from London. Karibu sana kwenye sekta ya utalii. Lakini dada yetu Baby Kabaye, karibu sana. Unajua jina Baby ni jina pia la mke wangu, moja wapo ya majina yake. Kwa hiyo nikisikia Baby Kabaye nastuka, yupo hapa au hayupo? Lakini la mwisho kabisa tumtakie happy birthday binti yangu wa mwisho Samira, leo anafikisha miezi 5. Asanteni sana.